Na mkufunzi wetu wa siku ya leo si mwingine ni baba yetu mchungaji. Karibu baba, na Mungu akubariki. Mikono kwa ajili ya mchungaji jamani.
Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hebu shangilia Yesu kwa makofi mara tena. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa siku ya leo,
We thank God for being here today.
na tutajaribu kutembea na muda wetu.
We'll go according to our time.
Haleluya.
Amen.
Kwa jinsi niko ninasema, msomaji anaandaa kitabu cha Ufalme wa Pili
As I speak, Kings, 2 Kings
ile 5.
5,
Usomi mzuri unaanzia ku 1 mpaka ku 14.
from 1 to 14.
Lakini kwa sababu ya muda na usomi kuwa mrefu, tutasoma ile 13 na 14.
We are only going to read 13 and 14.
Lakini ukitaka kuelewa zaidi,
If you want to understand more,
unaweza kusoma ile mstari yote ya kwanza mpaka 14.
you feel free to read from the first verse to the 14th.
Kwa hiyo kama msomaji amepata, soma ile 13 na 14.
Whoever is ready, go ahead and read.
Karibu kwa msomaji. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amen. English.
13 says, And the servant came near and spoke to him, said, Father, if a prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more than when you say to you, wash and be clean. So he went down and dipped 7 times in the Jordan, according to the saying of a man of God. And his flesh was restored like the flesh of his little child, and he was cleaned. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Leo tunazungumza tatizo uko nalo
Today we are going to talk about the problem
ni ukoma.
that you have
Ni ukoma.
is leprosy.
Amen.
Amen.
Tatizo hakuna vingine.
The problem
Tatizo yenye tuko nayo
that we have
ni ukoma.
is leprosy.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jana wakati tulikuwa kwenye maombi,
Yesterday when we were at the prayers,
mhubiri akagusia hiki kitabu cha Wafalme wa Pili.
the preacher spoke about this Second Kings.
Yaani kulikuwa kuna bakia tu kanusu asome hii verse ambazo tumezisoma hapa.
It was so close to read this verse.
Haleluya. Ukirudia nyuma kidogo utapata peji ya kwenye tulisoma jana mu maombi ambayo walitusomea mhubiri.
If you move back, you will see the page that the preacher preached.
Sasa nikasema huyu mhubiri alijua kama niko naandaa neno kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili.
And I spoke to myself, did this preacher knew that I'm going to preach also about the Second Kings?
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Nikasema basi Mungu ana shabaha.
And I said, God has his own will.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii nafasi tumesoma
This place that we have read,
ni habari za Naaman.
it's a story of Naaman.
Naaman alikuwa jemadari mkubwa.
He was a very strong servant.
Kwa ulimwengu wa leo,
In today's world,
Naaman tunamlinganisha na mtu anaitwa Komanda au chef d'état major.
We put him together as a leader or a commander.
Wenjo soda ule mwana shimamia basoda mnamuita nani mkiingereza? Ndo ule kama hivi hapa mu USA mwenye anashimamia basoda wote anaitwa nani? General and general.
General.
Hallelujah. Jemadari Naamani alikuwa jemadari mkubwa katika nchi ya Sham,
Naaman was a general in the country of,
ambaye kwa wakati ule Shamu iliongozewa na mfalme Abiyadadi.
during that time, the country was led by the Bilhadad.
Bilihadadi. Amen.
Amen.
Huyo ndiye alikuwa mfalme kwa wakati huo.
And he was the king.
Lakini Naamani
But Naaman,
katika bukubwa yake,
as a leader
katika hali yake, heshima alikuwa nayo,
and as the respect that he had,
kwa sababu watu walimheshimu,
because people respected him,
watu walimtegemea,
people depended on him,
watu waliona matumaini ndani mwake.
people saw hope in him.
Lakini tatizo alikuwa nayo
But he had a problem.
ilikuwa ni ukoma.
He had leprosy.
Amen.
Amen.
Hako kaneno kaandike pembeni. Juu ndio kitu tutabakia tuko tunasema sema. Haleluya.
Amen.
Tatizo Naamani alikuwa nayo, alikuwa na ukoma.
The problem that he had, he had a leprosy.
Na Shamu ilikuwa na vita pamoja na Israeli.
And his country had a war with Israel.
Na hapo Israeli ilikuwa bado inaongozwa na mfalme Sauli.
And Israel was led by Saul.
Na ilifika muda
And it was a time
katika vita
during war,
walimchukua dada mmoja ambaye alikuwa Muisraeli.
they took one lady that was the Israelite.
Kama vile tunazoea kusema
As we always say,
katika vita kuna watu wanashikwa mateka.
during war, there is people that are being captured.
Haleluya. Si tunaelewa ile?
Do we understand?
Sasa huyu dada naye alishikwa mateka
And that woman was also captured
pamoja na watu wa Sham.
together with people from Sham.
Sham ndio ilimchukua yule dada mateka.
Sham took the lady captured.
Wasoda wa Sham ndio walichukua yule dada mateka.
The soldiers from Sham captured the lady.
Lakini yule dada alikuwa Muisraeli.
But the lady was from Israel.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wakati walimchukua mateka,
When they took her,
wakamubeba kwenye nyumba ya Naamani
they took her to the house of Naaman
kufanya kazi pale, kumsaidia mke wa Naamani
to become a servant
ambaye alikuwa anaitwa Fernandori.
to the wife of Naaman, who was called Fermano.
Akawa anafanya kazi katika nyumba ya Naamani.
She became a servant in that house.
Kule kwetu tunaita baboi, wafanya kazi mu manyumba ya watu.
Back home, we call them slaves.
Sio wa slaves, ni kama vile house girl.
Housekeeper.
House girl.
House girl.
Yes. Amen.
Amen.
Kinaanza panda hapo, nilikakamata na mimi. Hallelujah. Akawa house girl kwenye nyumba ya Naamani.
She became a house girl in the Naaman's house.
Akawa mfanyakazi.
She became a house girl.
Wakati alikuwa akifanya kazi,
As she was working,
akagundua siku moja
and she discovered
bwana
her husband,
wake boss ambaye alikuwa ni Naamani
her boss, who was called Naaman,
ana ukoma.
he had
Lepers.
leprosy.
Hallelujah.
Amen.
Mumpatie biki. Hallelujah.
Amen.
Mwalimu anatafuta Kiingereza. Amen.
Amen.
Alikuwa na nini?
Lepers.
Alikuwa na ukoma. Sasa ule dada
That lady,
akamwambia mke wa Naamani,
she told the wife of Naaman,
akamwambia mama,
she told Mom,
kama bwana wangu
as my boss,
angilikuwa
If he was
kule Israel,
in Israel,
Samaria,
in Samaria,
angipona hii ukoma.
he would have been healed.
Haleluya. Angilipona ukoma.
He would have been healed.
Sasa ule mama akamuuliza kwa nini?
Why?
Akamwambia kwa sababu katika Samaria
And she said in the Samaria,
kuna kuwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha.
there is a servant of God called Elijah.
Haleluya. Na Waisraeli waliogopa sana watu wa Sham kwa vita.
And the Israelites, they were very afraid of people from Samaria.
Lakini kwa sababu walikuwa na Mungu ndani yao,
But because they had God,
Waisraeli walikuwa wanashinda vita.
Israelites always won.
Kwa sababu Elisha
Because Elijah, his job
kazi yake ilikuwa kumwambia mfalme kwamba maskari wa Sham
was to tell the king, the soldiers from Sham,
watapita sehemu fulani
they'll pass it to some sort of road,
na wana wa Israeli wanaenda kutinga pale.
and the Israelites will go and guide that area.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni kweli adui anaweza kuwa mkubwa kwako, adui,
Your enemy might be greater than you,
lakini kama uko na Mungu, kama uko na Elisha katika maisha yako, kama Elisha anaishi kwa nchi yako, kama Mungu anaishi kwenye nyumba yako, hata kama jaribu inaweza kuinuka, hata kama shida inaweza kuinuka, Biblia inasema ya kwamba Mungu ataweka wale maadui zako, Mungu ataweka yale magonjwa yako, Mungu ataweka zile shida uko unapitia, Mungu ataweka vile ambavyo vinashindikana kwa maisha yako.
but if you have God, if you have Elijah in your life, if Elijah lives in your country, if God lives in your house, even though there might be, even if problems comes, the Bible says God will put your enemies, He will put all your sickness, He will put all your problems that you're going through. He will put everything that is hard in your life.
Mungu atakutayarishia mahali fulani, alafu akiyatayarisha pale, adui yako atakapokuja, Biblia inasema ya kwamba utamuangamiza, kwa sababu kuna Mungu ambaye anaishi juu ya maisha yako.
God will prepare a place for you, and He will prepare the place. When your enemy comes, the Bible says that you will conquer because there is God that lives in your life.
Haleluya.
Amen.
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 Waisraeli
The Israelites,
wakajivuna kwa sababu walikuwa na Mungu ndani.
they felt very good because they had God within.
Unajua wakati mwingine wale ambao wamemwamini Kristo,
Sometimes those people that believe in God,
ukiona tuko na fear,
if you feel like we are proud,
usikuwa unatusikilia wivu,
don't feel jealous for us.
kwa sababu tumemwamini Mungu mzima ambaye maisha yetu yako kwenye vitanga vya mikono yake,
Because we believe in God and our life is in the palm of his hands,
na adui hawezi kutaka hiyo,
and the enemies will not want that.
kwa sababu anajua ya kwamba huyu mtu sio mtu wa kuvamia.
Because he knows this person is not a person to attack.
Haleluya.
Amen.
Wakati mfalme wa Shamu alisikia ile habari, maana habari zilimuendea,
When the king of Sham heard the news, because the news traveled, and they told him,
wakamwambia ule binti amekamatiwa mateka.
the lady has been captured.
Alisema ya kwamba katika nchi ya Samaria
And they said in the country of Samaria,
kuna mtu ambaye anaweza kumponesha Naamani.
there is a person that can heal Naaman.
Haleluya.
Amen.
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 Biblia inasema akaandika nyaraka,
The Bible said that he wrote down.
anamwandikia Sauli, na huku ni maadui,
He was writing to Saul and their enemies.
kura haipiti.
Their enemies.
M23 anaandikia Felix,
M23 writing to Felix.
ule soda mwenye iko naua watu kule Nord Kivu.
The soldier that is killing people in Kivu.
Kisha mwangalizi wa M23 anaandikia president wa nchi,
And then the leader of M23 writing to,
anamwambia soda wangu iko na kuya hiyo ngambo yako bakiba mtunzi.
and he is writing and saying that my soldier is coming to your side so he can be treated.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata kama adui anaweza kuwa kule,
Even if your enemy might be on that side,
anajua kwamba msaada uko hii ngambo ya pili kwenye Yesu iko.
he knows that your gift is on the other side.
Na ndio maana unaona hata Muislamu
That's when you see even Muslims,
akigonjwa mapepo aende kumoskia.
when they have been possessed, they don't go to mosque.
Unginielewa ungesema amen. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaonaka watu wakigonjwa mapepo, hata kama ni Waislamu, hata kama ni dini gani, wanakimbilia kwa Pentecost.
That's when you see, even when they are being possessed, they come to Pentecost.
Ile ni ushahidi tosha kwamba Mungu anaishi kwa Wapentekoste.
That's been a testimony. God, He lives in the Pentecostals.
Ndio maana usiharibishe upentekoste wako,
That's why you should not destroy your Pentecostalism.
maana wao uko kama vile Elisha, na watu wanakutegemea na watu wanatumainia kupata kitu kutoka kwako.
Because you are like Elijah. And people depend on you. And people depend to receive something from you.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Wakampeleka.
And they took him.
Wakati walimpeleka,
When they took him,
mfalme kwanza akaandika ile nyaraka, akachukua talanta 10 akaweka ndani.
the king wrote, and he took
Talanta
a money and put inside.
ya talanta ni fedha, ya fedha
Money and put inside.
10, 10.
10.
Akachukua vipande vya dhahabu 6,000.
And he took 600 pieces of gold.
Akachukua na mavazi 10.
And he took 10 pieces of cloth.
Akatia mwa ile envelope,
And he put it in the envelope.
akatuma kwa mfalme Sauli.
And he sent to the king Saul.
Biblia inasema ya kwamba wakati habari ilimfikia Sauli,
The Bible says, when the news got to Saul,
Sauli akafadhaika sana.
and he was very sad,
Biblia inasema akararua mavazi yake.
and he ripped off his clothes.
Akasema ya kwamba hii ni dharau sasa.
He said, this is not, it is disrespectful.
Mwenzangu ananidharau.
He has disrespected me.
Hana heshima na mimi.
He is not respecting me.
Koma ataleta mtu mwenye kona niangamiza, mie nikiwa ni mtunzi.
How can he bring somebody that is destroying me for me to heal him?
Na mie siko mganga.
And I'm not the doctor.
Mfalme Sauli
The king Saul,
hasira ikapanda.
he was angered.
Lakini wakati hasira ilipanda, habari zikamwendea Elisha kwamba kuna hili na hili na hili na hili.
When he was angered, the news traveled to Elijah. There is so and so and so.
Haleluya.
Amen.
Elisha akamwambia mfalme, akatuma mtu kwa mfalme, akamwambia mfalme, usikasirike,
Elijah, he told the king. He sent somebody to the king. He said, the king, do not be sad.
acha ule mtu akuye hapa kwangu.
Let that person come here.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana
And then,
Mungu anaandaa mtu,
because God is preparing,
hata kama mtu mwingine iko na hasira,
even if you are angered,
hata kama mtu mwingine amechukia, Mungu amekuwekea mtu wa kukupiga kwa break.
even if somebody is sad, God has put in somebody to give you a break.
Mungu ameweka mtu juu ya kukusaidia ile hasira.
God has put in somebody to help you with the anger.
Anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza kuwa kiongozi wako, anaweza kuwa mama mwenzako, anaweza kuwa jirani mwenzako.
It might be your wife. It might be your husband. It might be your friend. It might be your pastor. It might be your leader. It might be your fellow woman. It might be your neighbor.
Ndio maana unaposikia wanakuonya, wanakushauria, jiulize why.
That's when you feel like you're being warned. They have been warning you. Ask yourself why.
Amen.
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 Pamoja na hasira ya Sauli,
Even though Saul was angered,
Elisha
Elijah,
akawaambia mumlete.
he said, let him come.
Biblia inasema ya kwamba Naamani alienda kwa Elisha.
The Bible said Naaman went to Elijah.
Wakati alifika kwa Elisha,
When he reached to Elijah,
Elisha akamwambia hivi,
Elijah said,
sawa ndugu,
yes, friend,
hakuna mambo mengi hapa.
we don't have a lot.
Wewe utoke tu
You just leave.
uende kwenye mto Yordani
Just go to the Lake Jordan
na ujichovye mara 7.
and dip yourself 7 times.
Haleluya.
Amen.
Simple tu.
Very simple.
Banamwambia tu Naamani,
They just told him,
uende mumuto Yordani,
go to the river of Jordan,
piga mbizi ya kwanza, piga ya pili, mpaka ku 7.
dip yourself second time, into seventh time.
Bas. Haleluya.
Amen.
Naamani akasema,
And he said,
Mie nyende mumuto Yordani. Mto Yordani ilikuwa ni mai ya uchafu uchafu.
should I go in the dirty water?
Ni kama kule kwetu tunaweza linganisha na vile visiwa.
Like in our country, might say the
Bana bisema biziba, mnaviona kule kwetu Luvungi tuko na kimoja tunaitaka mabongo, kisima mabongo. Haleluya.
Amen.
Mabongosi. Mkiingereza tunasema mabongosi. Haleluya. Ndio jina ya kisima. Haleluya.
Amen.
Hautaitafuta mu English, hautaipata. So unaongeza tu ile nyingi kule mabongosi. Basi kale ka S pale. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bakamwambia Naamani, nenda katika Yorodani
And they told Naaman, go to the river Jordan,
ujichovye mara 7 ndani yake.
dip yourself 7 times.
Naamani akajiangalia
Naaman, and he looked at himself.
akasema, mie
I
niende mwa hii mto ya uchafu uchafu hivi?
should go into that dirty water?
Hata wewe.
Even you.
Kuna wakati naonaka ndugu yangu pale mwandiko anaweka ku mapicha fulani ku status yake.
Sometimes I see my brother Mwandiko putting on his status.
Mimi nasema hizi franga hata kama wanazikulaka wanazitumikiaka.
And I say, this money, even if they eat it, but they work hard for it.
Haleluya. Hapa mie naona iko mwekunda.
Here I see him as a light person.
Senye anekalaka mwiko mobile bimanguo, labda wao onaki mafoto.
When he's clothed in those clothes,
Najiulizaka na huyu mama mwenye alimuitikaka biliendaka haye tu.
I always ask myself, this woman that accepted him, what happened?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kumbe alikuwa na moyo kwamba atavumilia matope.
Because she had a heart to say that I will be patient.
Patient. Amena. Naamani akasema hivi kwa hasira kubwa kabisa, kwa sababu alikuwa na majeshi, ni chef d'état major.
Naaman said, because he had soldiers, he was the general.
Yaani kule kwetu chef d'état major kwenye ataingia,
Back home, when the general enters,
chef d'avenue tu, chef d'avenue kule kwetu.
just a leader of the street,
Unakutanisha watu wanajipanga kule chef d'avenue.
you see people lining up.
Sasa chef d'état major,
And the general,
yani mwenye anasimamia maaskari wote wa Kongo.
the leader of all the soldiers in Congo,
Yani akisema kama ataingia mu Lexington,
when he said, I'm coming in Lexington,
zile barabara zote zenye ziko principal hapa
all the roads, the main roads, and everywhere that he'll go, it's all soldiers.
na kwenye ataenda ni basoda tu. Bwana tusaidie sana. Benye walitoka pale kambini,
Those who came from the camp,
kaka yangu mmoja yuko pale jina yake Kasimbira.
my brother named Kansimbira,
Mumuone vile.
see him like that.
Amen.
Amen.
Mumuone vile iko mkambi.
See him like that in the camp.
Kama Kasimbira ataingia, atafika kule kwangu kule kushope,
When he comes, if he comes to my shop,
utaanza onea basoda huko.
you start seeing soldiers over here.
Unajua kama Kasimbira atapita hapa.
And you know that he's going to pass here.
Kama angelikukamata
If he catched you,
ungesikia.
he would have known.
Amen.
Amen.
Sasa état major akaangalia akasema, mie Naamani
The general said, I, Naaman,
niingie mwa hii mto,
to go in this river,
mto ya uchafu
a dirty river,
kule kwetu Sham,
back in Sham,
kwenye mji wetu wa Damaski
in our land of Damascus, we have very beautiful rivers.
tuko na mito mizuri. Abana iko pale, ni mto mzuri.
And there is a beautiful river.
Abana iko kule, ni mto mzuri.
Abana is a beautiful river.
Farpari iko pale, ni mto mzuri.
Pharpar is there and it's beautiful.
Kwa nini hangi niambia tu uende ujioshe kule kwenu kule Damaski,
Why didn't he not say for me to go back home?
mpaka nikuye nijioshe mwa hivi mai vya uchafu?
So I can come and dip myself in this dirty water.
Hasira ikapanda Naamani
He was very angered.
akaondoka.
He left.
Biblia inasema ya kwamba watumishi wake bale ba garde corps bake bakamwendea.
The Bible said, the servant, his servants, they went to him.
Amen.
Amen.
Bakamwendea, bakamwambia, mashi Naamani,
They went to him. They told him,
kama bangilikuambia utoe franga na hivi na hivi juu upone, kaungi libifanya.
if they were told you to give money and so on, so on, would you not have done it?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama mfumo angelikuambia utoe franga upone, haungezitoa?
If the witch doctor would have told you to give money, you wouldn't have given it.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu anakuambia tu ingia mwa hii mto
But the servant of God is telling you to just go in this river and you'll be healed.
na utapona. Kwa wenyewe yanielewa hapo.
There's some people who have not understand me.
Amen. Mtu anamwambia ingia Yorodani,
They have told you to just go in the Jordan River.
anajiona cheo.
And he saw his position.
Na ndivyo tulivyo sisi Wakristo wa siku za leo.
And that's how we are as Christians of today.
Tunapohubiri, unaposhauriwa, unapoonyewa, unaangalia kwanza level yako.
When we are preaching, when you're being advised, when you're being warned, you look at your level.
Kwanza huyu mwenyewe kuna nishauria ni nani?
Who is this that is giving me advice?
Bwana tusaidie sana. Kama uko pastere kama mie, wewe hauwezi niambia kitu.
If you are a pastor like me, you cannot tell me anything
Kwanza wewe hauyakuwaka shemasi.
because you have never been a deacon.
Amen.
Amen.
Kwanza wewe hauyakuwaka mwimbaji maarufu.
You have never been a singer.
Kwanza wewe hauyakuwaka mhubiri maarufu.
You have never been a public preacher.
Unataka kuniambia nini?
What can you tell me?
Bwana tusaidie sana. Unavala kaspere, unamapandisha mabega. Unavala spere, unapandisha mabega.
You're wearing a super and you lift yourself up.
Juu ulienda Walmart ukauza kakoti, haupendi tena tukuambie.
Because you have went to Walmart and buy a jacket and you don't want us to tell you anything.
Uliuza gari ya mzuri kuzidi jirani yako, hautaki jirani aseme.
You bought an expensive car than your neighbor. You don't want your neighbor to say.
Kiburi kinapanda.
You uplift yourself.
Unaimba mzuri, hauwezi penda tena kiongozi akwambie 1 2 3.
Because you sing good, you don't want your leader to tell you one or
Unapiga muziki, hauwezi taka bakwambie ndugu hapo unakosea.
Because you play good instruments, you don't want to be told.
Kwa sababu unahubiri vizuri, hauwezi taka bakwambie mchungaji unakosea.
Because you preach good, you don't want to be advised.
Unapanda kiburi.
You uplift yourself.
Mungu atuhurumie sana.
God forgive us.
Amen. Amen.
Amen.
Basi kushauri
You should not be advised
juu huko na Bwana.
because you are married.
Mwenye hana Bwana
The one who's not married, he's not a person.
haiko mtu. Mwenye hayaolewa
The one who's not married, he's not a person.
haiko mtu. Weye mwenye uko naye ndio uko mtu.
The one you have, you are the person.
Wewe mwenye uko na bibi ndio uko mtu.
The one that you are married, you are
Bwana usifanye hivi. Hapana bibi yangu, bibi yangu. Okay, bibi yako iko kwenye mapenzi ya Mungu.
Don't do this. Oh, my wife, my wife. Is she in the willing of God?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati Naamani aliposikiliza watumishi wake
The Bible says, when Naaman, he listened to his servant, and he said,
akasema, basi acha niende kujichovya kwenye huo mto Yordani.
let me go to the river Jordan.
Biblia inasema ya kwamba Naamani alienda kaingia Yordani.
The Bible says, and Naaman went in the Jordan.
Biblia inasema ya kwamba akajichovya mara ya kwanza.
The Bible says, and he dipped himself the first time,
Alipojichovya akajiangalia, akakuta bado ukoma huko.
and he looked at himself, and he saw the leopard was there.
Akasema ya kwamba huyu bwana ananitania.
And he said, this man is joking.
Wakamwambia, walikuambia mara ya saba.
And they said, they told you 7 times.
Akaingia tena katika mto, akajichovya mara ya pili.
And he went again the second time.
Biblia inasema ya kwamba akajiangalia tena, akajikuta bado ukoma upo.
The Bible says, and he looked at himself, and he saw the leper was there.
Akaingia mara ya tatu, akaingia mara ya nne, akaenda mara ya tano, akaenda mara ya sita.
And he went the third time, and the fourth time, the fifth time, and the sixth time.
Ilipofika mara ya saba,
And then we reached the seventh time.
Biblia inasema ya kwamba Naamani alipoingia kwenye mto Yordani, turu ya saba, alipoinuka akajikuta ukoma umetoka, akawa kama vile mtoto mdogo ambaye alizaliwa.
The Bible says, Naaman, when he went in the river, the seventh time, when he stood up, and he saw the leopard was gone, and his skin was like a baby, the one that was born.
Acha nikwambie, Yesu akikuosha makosa yako, Yesu akikuosha dhambi zako,
Let me tell you, when Jesus has washed your sins, when Jesus cleanses your sins.
Mwili wako wa kiroho itakuwa kama vile mtoto kidogo, na utaanza kukomaa kama vile mtoto mdogo.
Your body, you become as a baby. And you start growing just like a baby.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na mtu kianza kukomaa kama mtoto, mtoto ana hasira, mtoto ana vya kusema sema, mtoto ana ugomvi ugomvi wa ovyo,
And when you start growing up as a baby, the baby is not angered. The baby does not have too much to say. The baby does not fight for no reason,
maana ametakasika kwa damu ya Yesu Kristo.
because he has been cleansed by the blood of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Acha kujiinua.
Don't uplift yourself.
Siku tunaishi ni fupi sana.
Our days are very little.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu soma Luka ile 4:27.
Read Luke 4.
Unajua 4:27. Unajua kwa wana wa Israeli kama mtu angelikuwa na ukoma, balikuwa wanamkamata wanamubeba mpori.
4. If
Hakukuwa na bakia na watu wengine. Haleluya.
Amen.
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 Tusomee pale Luka 4:27. Soma tumalize. Ndio.
Palikuwa wenye ukoma wengi
Ndio.
Elisha.
Amen. Haleluya. Kwamba kwa utawala wa Elisha kisa alikuwa kule, kulikuwa na watu wengine wenye ukoma,
During the time of Elijah, there were so many people with lepers,
lakini bali hawakupata neema ya kutakasika,
but they did not receive the glory to be rinsed.
isipokuwa Naamani mtu wa Sham
But Naaman from Sham,
alipata neema ya kuingia Yordani na akatakasika.
he had the chance to go into Jordan.
Nataka kuambia mtu mmoja hapa.
I want to tell somebody here.
Nasema nataka kuambia mtu mmoja hapa.
I want to talk to somebody here.
Wapendwa,
Beloved,
kama Mungu anakupa neema ya kumtumikia,
if God give you the chance to work for him,
kama Mungu anakupa neema ya kumwimbia, kama Mungu anakupa neema ya kumtolea, kama Mungu anakupa neema ya kumhubiria, kama Mungu anakupa neema ya kuweza kumsifu na kumchezea, ujue ya kwamba kuna watu wamekosa ile neema.
if God give you the chance to sing for him, if God gives you the chance to give, if God give you the grace to preach, if God give you the grace to praise him, know that there is people that do not have that grace.
Usikubali shetani akutafune ile nafasi,
Do not let the devil swallow you,
kwa sababu kuna watu wanaitafuta wanaikosa.
because there is people that are looking for that chance.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna watu wako wanatafuta ile sauti uko nayo wanaikosa.
There's people looking for that voice that you have, they can't find it.
Kuna watu wana pesa kutuzidi, wanatafuta kisa kuzitoa
There's people who have a lot of money, they want to offer, but they don't have.
zimtumikie Mungu,
So they can serve God.
lakini haiwezekani.
But it's impossible.
Ajabu ni kwamba
The impossible is,
unakutanisha mtu anakuweka kwa kazi ya Mungu.
and you see people, somebody place you to work for God.
Mungu anakuita umtumikie kwa ngazi yoyote ile,
God is calling you to work for him in any way,
lakini bado tunakusukuma
but we have to push you.
uende kwaya. Leo ni kwaya, leo tutaingia.
Go to practice. Today's choir practice.
Ile siku nilisema mafundisho ya siku ya tatu,
The other day, during Wednesday, I said,
nilisema hivi, inabidi tufike mahali
we have to be at a certain place
bile vya kuambia Mkristo mse kaleo utaingia biishi.
to remind each other that if today we're going to gather,
Kwa sababu nilijifunza kitu kimoja,
because I've learned something.
unapokuja kanisani haukui juu ya Pastor Upila.
When you come to church, you're not coming because of Pastor Opila.
Nilishawahi kusema wakati tuko kule kule kwa hoteli kule,
I've once spoken.
nilisema hivi, kama unajua ulikuyaka hapa juu yangu,
I said this. If you came here because of me,
tafadhali nafasi yako haiko hapa,
please, your place is not here.
maana wewe utakuwa headache kwangu.
Because you're going to give me a headache.
Amena.
Amen.
Lakini kama umekuja juu ya Kristo,
But if you came for God,
hakuna wakati nitakuwa na shinda tunasema sema hapa tutangaze matangazo mara 10,
I'm not going to be wasting my time saying all this.
kwa sababu uko na neema ya Mungu ndani mwako, na ile neema ya Mungu iko na kuambia vya kufanya.
Because you have a grace of God in your life. And the grace of God is telling you what to do.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unakutanisha mtu anaacha tu huduma, kazi ya Mungu tu hivi
And you see a person just quits working for God because of a little thing.
juu ya kitu kidogo, kitu kidogo sana unaacha tu.
You leave.
Sasa vitu vinabakia viko vinakuponda mroho.
And you have a lot of things in your heart.
Amen.
Amen.
Bwana tuhurumie sana.
God forgive us.
Humu mkanisa mko waimbaji humu.
Here in church, there is a lot of singers.
Sisemi waimbaji wa kuimba tu hapa mkoa ya Alpha.
I'm not saying those who sing in Alpha Choir.
Ulianzaka kuimba tango Afrika.
You started singing since back in Africa.
Na wakati ulikuwa Afrika,
And when you were in Africa,
mu maneno yenyewe ulisema,
and the words that you spoke,
munaziri zenyewe uliweka,
in the promises that you said,
Baba nikifika Amerika
God, if I reach in America, I will sing for you.
nitakuimbia, nitakutumikia.
I will work for you.
Uko natumika.
Are you working for God?
Kila mtu ajaze fomu.
Everybody should fill their phone.
Amen.
Amen.
Kila mtu ajaze fomu.
Everybody fill your phone.
Usiwazie kama Mungu alivuta.
Do not think that God has erased it.
Mungu akuvuta.
He did not erase it.
Sasa uangalie kama kenye kinakusababisha usitumikie Mungu
Look, whatever that is causing you to not work for God,
ndio kenye utamshtakiaka Mungu na mwambia mimi sikukutumikiaka juu ya hivi,
is that what you're going to tell God that didn't work for you because of so?
haitakuwa sababu ya kujitetea.
It's not going to be a good reason to tell.
Tutarishie Petro wa kwanza 5 5 6.
2 Peter 5,
First Peter 5 5 6.
1 Peter.
Haleluya. Kwa hiyo ni kutaka kusema ya kwamba wewe uko mtu wa lazima sana mbele za Mungu.
You are a valued person.
Uko mtu wa valere sana mbele za Mungu.
You are a valued person in front of God.
Lakini tatizo ni ukoma.
But you have lepers.
Ni ukoma gani ambao uko nao?
Which type of lepers do you have?
Ni shida gani ambayo iko nayo inakutenga na upendo wa Kristo?
What type of problem do you have that is keeping you away from God?
Ni kitu gani kinasababisha usijisikie kumtumikia Mungu vilivyo?
What is the problem that is causing you to not be close to God?
Je, ni wizi?
Is it stealing?
Je, ni uchawi?
Is it witchcraft?
Je, ni kuroga?
Is it witchcraft?
Je, ni uzinifu?
Is it adultery?
Je, ni busutwa?
Is it gossiping?
Je, ni uchonganishi?
Is it
Chonganishi. Uchonganishi. Ha?
telling on each other?
Amen. Mama nisha kwambia visiko vinakusumbua. Ukiona kale kamoka na nani, ongeza tu s kule. Chonganishi. Vinatembea vile. Batakuwa washaelewa. Haleluya.
Amen.
Bataelewa kama hiyo moyo iliruka hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kama leo makanisa yetu inaharibika.
If today our churches are being destroyed, our mouth.
Halo. Ba mama, Bwana asifiwe.
Amen.
Zamani
Before, in the past,
ba mama ndio walikuwa basutu.
the women used to gossip.
Sie baba tushaingia muliste na tunatafuka ba mama.
As men, we have been in the list and we are almost higher than them.
Ukiwa mtu wa kutaka kuyuayua mahabari,
If you're a person that wants to know everything,
uko mnjia ya kwenda kuwa
you are on the way to be a gossiper.
na midomo yetu inabomoa makanisa yetu.
And our lips are destroying our church.
Amen. Sio nyinyi hapa.
Not you guys.
Zewe iko na wamama wazuri.
The Way has good women, men.
Amen. Tena nishaka waambia mchunge hiyo sifa yenyewe mko nayo.
I've told you guys to keep that praise that you have.
Nikikugundua tu uko suto wa kuchonganishana humu,
If I discover that you are a gossiper in here, we will chase you away.
tutakufukuza humu. Usikie kutuletea hewa mbaya.
So you should not bring bad air.
Kama mama mwenzako amekosea, musogelee umwambie.
If your fellow woman has wronged you, go close to her.
Tuonyanye sisi kwa sisi.
We should discipline each other.
Amen. Na wewe bakikukia kukuonya, kama hautaitikia mashauri, bakia kimya tu, usijibie vya mingi mingi.
And if they have come to discipline you, if you don't want to take it, just listen.
Sikiliza tu. Sasa wanje utajua kama utakamata wala hautakamata.
And you know if to take or to leave.
Mbona sie mko mnatushauria? Amen.
Amen.
Mimi wananishauriaka.
They Advise me.
Amen.
Amen.
Na sikalaki na dharau mashauri ya mtu.
And I don't disrespect anybody's advice.
Siwezi yafanyia kazi leo, lakini yamenijenga na itafanyia kazi tu.
I might not work on it today, but I work on it in the days to come.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Amen.
Na sisi ni hivyo.
And us is like that.
Pale ku Petro wa kwanza 5:6
First Peter,
Biblia inasema ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu
the Bible says, let's be humbled in the hands of God.
na Mungu atatukweza kwa wakati wake.
And God will make us proud in his time.
Hallelujah. Ndani yetu Wakristo wa siku za leo
In our time, the Christians of today, we are not humbled.
tumekosa unyenyekevu. Tumekosa respect, heshima.
We do not have respect.
Ni lazima tujue.
We have to know.
Nimalize kwa kusema hivi.
I want to finish by saying this.
Tulipoanza kanisa,
When we started the church,
Mungu amenipa neema.
God gave me the grace.
Mimi nasemaka ni neema.
I say it's grace.
Mimi siko msomi wa sana.
I'm not very educated.
Mimi sijui Biblia sana.
I do not know the Bible.
Mimi sina hekima ya sana.
I'm not wisdom.
Lakini Mungu amenipa neema.
But God gave me the grace.
Na niko fier na ile neema.
And I'm very proud of that grace.
Maana hakuna kitu kizuri kama kuanza nyumba ya Mungu.
But there is no good thing than starting the house of God.
Lakini hii nyumba ya Mungu
This, the house of God, is not for me.
haiko yangu. Na haiko mimi ndio nitaimaliza.
And it's not for me that will be the end of it.
Jo, hata leo hivi naweza kufa.
Even today I might pass.
Nauliza kanisa, zeweye mtafunga?
I'm asking the church, are you going to close the doors?
Mtafunga kwa sababu Pastor Upila amekufa.
Are you going to close? Because the pastors pass.
Mke wangu akiniambia tuhame state, tunahama state.
If my wife tells me to move a state and we're going to move, are you guys going to gather here?
Hamtaingia tena. Haleluya.
Amen.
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 Na kama Mungu anakupatia uongozi,
And if God has given you leadership
anakupatiaka mchoro.
and he give you a way.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu anakupa uongozi,
If God give you a leadership,
anakupatiaka mchoro.
it will give you a way.
Lakini shida kubwa nimekuja kuona,
But the biggest problem that I've discovered,
na hii inaleta maproblem makanisa zetu za hapa Marekani.
and it has bring a lot of problems in our churches of today.
Unaona jinsi tuko hapa,
You see, as we gather here,
tumetoka makambi tofauti.
we came from different camps.
Amen.
Amen.
Na kila mtu kwenye alikuwa
And everybody where they were,
iko na venye alizoeaka.
they have their ways that they used to.
Kwa si venye tulitoka Malawi,
From us who came from Malawi,
tuko na venye tulizoea mkanisa yetu ya Kimalawi.
we have things that we are used to.
Bale venye balitoka Nyarugusu, bako na venye balizoea mkanisa yao ya Nyarugusu.
Those who came from the Nyarugusu, they have their things that they are used to.
Benye balitoka Zambia, benye balitoka Mozambique,
Those who came from Zambia, those who came from Mozambique, those who came from Burundi,
benye balitoka Burundi. Kila watu bako na venye balizoeaka.
everybody have their ways.
Sasa tumekuja tumekutana na wale watu tofauti.
And we are all have gathered together.
Swali kwa kanisa,
My question to the church,
eske kacha yetu takuwa moya?
our culture, is it going to be the same?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na pale ndo kwenye watu wengi wako wanakosea.
And that's where a lot of people, they are wrong.
Kwa sababu unataka bile vyenye ulizoeaka tu,
They want the things that you are used to,
ile utaratibu ulizoeaka tu.
the same ways that you are used to.
Ukikutanisha kuko mabadiliko kidogo,
If you see there is some changes,
unakamata kama haba bashaanguka.
and you see these people as fallen,
Hapana, bado tunasimama.
no, we are still standing.
Haleluya.
Amen.
Tena tuko vizuri tu.
And we are fine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na watu wamechanganya mambo ya imani na mambo ya mwenendo wa kanisa.
And people have mixed the ways of
Mwenendo.
living and the church.
Haleluya. Mwenendo wa kanisa na imani.
The
Doctrine.
doctrine
Haleluya. Kwa hiyo ni kutaka kusema hivi.
is to say this.
Naamani alikuwa mkubwa,
Naaman was a general,
lakini alikuwa na ukoma.
but he had lepers.
Na kanisa,
And the church,
kila mtu ajiulize,
everybody should ask,
ukoma gani niko nao?
which type of leper do I have?
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Kama ni ukoma wa kutokutii,
If If it's not to be to listen, if it's not to listen,
Kama ni ukoma wa kutokusikia, jioshe kwenye damu ya Yesu Kristo.
cleanse yourself with the blood of Jesus.
Nasikiliza viongozi.
Listen to your leaders.
Haleluya. Siku ya tatu mwalimu alitufundisha kuhusu taji tano.
On Wednesday, we were taught about 5 crowns.
Aligusia taji moja, wakamuuliza maswali.
He touched on one crown, and
Aligusia taji yenye watapewa wachungaji.
he touched on the crown that the pastors will be given.
Akasema kwamba ile taji ni ya wachungaji tu.
He said, the crown is only for the pastors.
Wakamuuliza, manake mwalimu, shemasi, mwinjilisti yeye hatapewa ile taji.
And they asked, what about the others? Are they going to receive the same crown?
Akasema haiwezekani, ni ya wachungaji tu.
He said, no. It's only for pastors.
Na wakati mwalimu alifika,
And when the teacher said, when he first arrived,
wakati alifika hapa, siku moja tuliongea naye.
we spoke.
Akaniambia hivi, ndugu yangu,
He said, my friend,
uko na kazi kubwa
you have a lot of work.
kuongoza watu.
To lead people,
Mungu akudai haba watu
God will ask you about these people.
sio jambo lepesi.
It's not easy.
Amen.
Amen.
Kwa kumaliza kwangu, nimesema hii neno kwa nini?
To finish, why did I say this?
Nataka niombe kwa kanisa.
I want to ask the church.
Amen. Amen.
Amen.
Baba, mama, kijana, mtoto.
Father, mother, brother, sister, and kids.
Kwa wakati Mungu angali ananipa neema ya kusimamia hapa,
As God is giving me the grace to stand here,
munisikilize.
listen to me.
Amen.
Amen.
Kwa sababu haiko wewe njo watadai, mimi njo watadai.
It's not you who are going to be asked, it's me.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Na kama ni kupigwa fimbo, hautapigwa nafasi yangu, mimi njo watapiga.
And if to be whooped, you're not going to be whooped in my place. It's going to be me.
Baada ya kusema hivyo,
And after saying this,
Mungu wetu atubariki.
let God bless us.
Amen.
Amen.